Leo tumepigwa na Yanga mara 6. Unasema Matola huyu anaijua vizuri kacha ya Simba, anaijua kacha ya Simba kwenye nini? Tumekosa ubingwa mara 4, Matola yupo pale kwenye meza amekaa. Unasema anajua kacha ya Simba, anajua kacha gani ya Simba? Unasema ana uwezo wa kuongea vizuri na viongozi, anaweza kuongea vizuri na wachezaji kwenye nini? Tuseme kama anaweza kuongea vizuri na wachezaji. Why mbona kwenye dabi hakuna hata moja ambayo tunashinda? Anajua vizuri kuongea na wachezaji, why mpaka sasa hivi kombe hakuna? Anajua kuongea vizuri na wachezaji, why mpaka sasa hivi wachezaji wanapiga juu tu, wanapaza tu mipira juu. Wakati yeye yupo. Kwamba maana mgeni akishindwa kwamba yeye ndio anaweza akasimama pale kati akaambiwa wachezaji na akawapa seti ya timu kwamba bana jamani, hii logo yetu iko hivi na hivi, timu yetu ni hivi, falsafa yetu sisi ni hivi na hivi. Kwa nini anashindwa kufanya zake hivi? Alafu why aendelee kubaki tunaendelea kukaa? Maana yake katika waliofeli naye amefeli. Anatakiwa naye ashike njia ende zake. Kuna mwingine anakuja anakuambia, kuna mmoja alikuwa ananiambia tu unajua huyu sio aliwahi kupewa milioni 15. Yaani watu wanakuwa pumbavu tu akili. Mtu kaida aliwahi kupewa milioni 15 akazichukua akazipeleka Simba. Tangu siku hiyo ndo kajenga uaminifu, kwa hiyo ina maana na wao wanalipa fadhila. Nikamwambia tutalipa fadhila kwa wachezaji wangapi? Na kama unasema kwamba eti huyu sijui ni huyu, unasema kwamba sijui ni legend. Tuna malegend wangapi pale Simba? Kwa kila mmoja aje tu tunampa fadhila. Kwa hiyo tusimchukue mguu aende kumpa fadhila. Kwa hiyo tusimchukue nani tena yule atufikisha mpaka finali. Nani yule? Huyu nani huyu Kibaden. Na mwenzake Julio. Kwa nini tusiwape wale fadhila? Huyu Matola akatufikisha hawa mpaka tumpe hizo fadhila. Kwa nini tusiwachukue tukaleta kwa hapa zake fadhila kama tunatafuta fadhila? Tunakuja hiyo kufanyiana vitu vya kijinga jinga tu vya kipuzi puzi tu. Unakuja kuna masuala fadhila, fadhila kwenye nini? Yaani sisi tunaumia afu unaambia masuala fadhila. Haiwezekani kwenye masuala ya fadhila. Kama hawa wameshindwa, toa benchi lako lote, fukuza, toa. Ili kusudi hili neno la kwamba Matola ana hujumu liondoke. Kama watu hawana imani kwamba wanasema Matola ana hujumu, wao nyinyi viongozi mwenda kumng'ang'ania, toa na yeye, mlete wengine, haje mtu mwenye taaluma, haje na benchi lake zima la ufundi, aje nalo pale kukafu tuangalie.
Asielekezwe na Matola.
Wakatua hayupo. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja, kuna kipindi fulani yule anamuita si Babu Cheche, si Babu Cheche sio. Alikuwa Azam pale. Alikuwa naye aondoke ujue. Wakifanya hivi wanaye tu. Ikaja kuonekana Azam kumbe inayumba kwa sababu ya huyu, tumuondoe. Watu haiwezekani kila kocha anayekuja yeye yupo tu. Anaijuaje sana Azam? Tembea zako. Tu ukifika zake pale lazima kwamba beki forward afanye tena kazi nyingine ya ziada. Ndio inakuja kuonekana mbona hawafungi. Sasa Chama alikuwa anawarahisishia kwamba ile paa anaweza tena inaweza ikaja papo, anazunguka anamuona Mgalu kapenya anaifanya papo. Yaani wala hatulizi. Yaani inakuja kwake afu anamwambia twende pasi ya upendo hiyo. Mtu anakuwa ana scroll kirahisi tu. Ile beki akija kuweka zake hivi anakuta ngoma hiyo inatenga zake wavuni. Sasa hivi watu hao hatuna. Huyo Mpanzu tunamtegemea atakwenda mpaka mwisho. Tena akimbii kuingia golini, utakuta anakimbia kwenda zake pembeni. Imemshinda na anaingiza zake cross. Wakati kumbe pale alivopokea alikuwa na uwezo wa kupeleka pasi tu ya upendo pale pap, akamfanyia mtu kiurahisi akafanya zake kazi. Sasa yule afundishiki, tukubaliane kwanza vizuri. Hata Yanga wanamake nimemsikia hata leo alikuwa anasema si heo kuna mtu wetu pale tumemwambia apige pige nje, ni uongo. Yule uwezo wake ndo ule, tusidanganyane. Yule afundishiki, uwezo wake wa akili ndio umefika zake pale, na ule ndo uchezaji wake. Na ndio maana hata alivyokwenda kwenda kufanya majaribio kule alifeli akarudi. Kwa sababu kule wao wenyewe tu walimuona kwamba huyu hawezi kufundishika. Wakamrudisha, sisi tukaja tukamchukua na tumekuja naye pale. Kama unavyoona kina Kisinda hawafundishiki kwa sababu ndio tabia yao iko vile. Yaani wefanya miaka 100 hawezi kufundishika. Kama unavyomuona Chazi ya Ua kwamba kazi yake kama unavyomuona vile, atapepepe anataka kutafuta sehemu aone apige. Ukimtegemea kwenye timu akutengezee nafasi za uhakika ni uongo. Ila kuua kina dogo, unajua kuna vitu wao wanasemaga yule atoaga asisi. Sio kama atoaga asisi, yani kuna wakati mwingine anakuwa na papo akitoa ile pasi yeye anatoa pasi tu. Alafu wewe sasa ndio itakuwa iconvert iwe goli. Ukiconvert kuwa goli ndio inaonekana assist imetoka kwa nani? Kwa Ahoua. Lakini mimi nataka mtu aje, mwana Simba au mwana Yanga aje aniambie hivi kwamba Ahoua aliwahi kupitisha pasi ya upendo Mtu akaenda akafunga. Pasi nyingi za kwake ambazo zinahesabika kwamba ni assist sio za upendo. Yaani ile kwamba inabidi uiconvert, yani kwamba anakupa nusu nafasi, wewe unaiconvert iwe nafasi kamili. Lakini ile kukupa nafasi kamili ya kwamba wewe uende tu moja kwa moja uweke, hakuna, hana hizo. Na ndio maana kwa tunalia tunatafuta namba 10. Yaani msimu uliopita hizo hakuwa nazo. Ila tukawa tunalia tunatafuta namba 10. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa nazo za mwisho. Ile ilikuwa kwamba akikupa uconvert mwenyewe nusu nafasi we iwe goli. Msimu amekuja kama vile unavyomuona kwamba anaingia toka, ingia toka, ingia toka. Na yeye sasa hivi hata ikiwepo uwanjani huoni impact yake vile, hata hizo faulu zenyewe, sababu siku hizi watu hawachezi sana faulu, watu hawatoi tena penalty, na uwezi kuona impact yake tena uwanjani. Unakuja Mtale. Mtale amejipambanua pambanua hivyo hivyo bebe na mwenzake na nini, lakini naye pia bado huoni impact yake vizuri katikati ya uwanja. Watu wakasema kwamba Kibu. Mimi ujue nikabaki na shangaa kitu kimoja. Leo watu wanamkumbuka Kibu. Kama unafikia zake hatua unamkumbuka Kibu, basi ujue kwamba hakuna kazi viongozi waliofanya. Wallahi nakwambia kweli. Yaani kama tutafikia hatua kwamba tuanze kumkumbuka tena Kibu, basi ujue kwamba viongozi hakuna kazi waliofanya katika usajili. Huwezi kufanya usajili bora ukamkumbuka Kibu. Unaanzaje kumkumbuka Kibu katika usajili bora? Wameleta mchezaji mmoja sijui kutoka za Kenya mpaka leo. Juzi jana ni apiga piga bla. Mimi afu nikaa naangalia nikasema unajua viongozi wa Simba wanafanya wana Simba kwamba akili hawana, sio wanaona mambumbumbu, sio wanaonaje. Anakuambia huyu ameshapona kwa 100%, lakini anafanya mazoezi, tutamtafutia tafutia vimechi. Je, why mechi si kama itakuwa hakuna mechi maana yake ndo acheze? Atatumika. Unajua sasa hivi lazima tumtafutie fitness, inatoka kwenye fitness, inatoka kwenye mazoezi. Fitness inatafutwa kwenye mazoezi tu. Wewe unasema mpaka atafutwe mechi za kirafiki. Zisipopatikana mechi za kirafiki, hatuwezi kumcheza kwenye mechi. Hatuwezi kumpa mechi ngumu. Mechi ngumu ipi? Na ameletwa kwa ajili ya kazi gani? Kwa hiyo unakuta kuna vibla bla, yani msemaji bla, viongozi bla bla tu. Yani imekuwa kama vile kama ni kama pombe ya ngomani tu pale Simba, watu wanaenda kujichochetea tu kwamba kila anayejiona na nafasi ya kwenda kujichochea, chochea shika njia nenda zake.
Na kwa kuhusiana na Selemani Matola, kuna watu wanasema na Matola anatakiwa aondoke. Labda kwa upande wako wewe unazungumzaje kuhusiana na Matola?
Tena mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna kitu mimi wanakishangaa sana. Makocha wote wanakuja wanaondoka wanafukuzwa. Tukisema kwamba Matola ende zake, unakuta viongozi wanasimama na wanatetea hoja kwa Matola kwamba asiondoke. Alafu wana kauli yao moja mpaka na wachambuzi sio wanakaga na wachambuzi sio wanapaga semina na hisi vizuri ili kusudi wakija wapate kutetea vizuri, wanakwambia eti yule Matola ni starter ya timu sijui, yani kwamba yule ndio mwelekeo wa timu, kwamba mgeni akija yani Matola ndo anamuelekeza kwamba falsafa ya Simba iko hivi, umeona inatakiwa hapa kuna utamaduni huu, yani Matola ndo anatakiwa elekeze kocha anayekuja. Sasa nikashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba hivi duniani kote iko hivyo, kwamba kuna kocha huyu anatakiwa kwamba yeye akae tu kwa sababu aliwahi kucheza hiyo timu, basi yeye hata kama timu inavurunda na inaonekana kwamba ana kashfa yeye, kwamba yeye aendelee kukaa tu, kwamba kila anayekuja afike zake pale yeye ndo ampokea, yeye anamuelekeza mfumo wa timu. Mimi nimefanya utafiti wangu kwa sababu nibaki najiuliza kitu kimoja, why tukilalamika kuhusu makocha hawa viongozi wanakuwa ni rahisi sana kuwaondoa mpaka na wasaidizi wao, lakini tukimgusa Matola viongozi wanakuja juu wanasema Matola hawezi kuondoka sababu ndio nani ya timu. Nikabaki mimi najiuliza kwa nini huyu, kwa nini anakuwa anabaki? Nikaanza kufanya uchunguzi wangu. Nimegundua kwamba Matola huwa anabaki kwa sababu ya kupigisha shoti. Pindi mambo maslahi yanapofikia hatua anakwenda kushoto anapinda pinda, ndio huwa anatumika kwamba sasa hapo kwa sababu maslahi yetu yako sawa, hebu fanya hiki. Kwa hiyo wana maslahi naye, ndio maana wanataka kwamba endelee kubaki pale. Na ndio maana unaona kwamba kocha mkuu hampi. Na hata yeye mwenyewe hautaki. Ila wewe endelea kubaki zake hapo kwa sababu ukitoka wewe hapo tuko tayari kuajiri sawa, makocha aje kocha na msaidizi wake tuko tayari. Lakini wewe unatakiwa ubaki zake hapo. Lakini wewe tumekuweka kwa mpango kazi maalum. Na yule kuna watu wamemweka. Sio viongozi wote wanahitaji kwamba yule abaki. Ila kuna viongozi ambao wenyewe nao wanajifanya wana nguvu pale, wewe utabaki zako tunakulipa sisi. Ile ikitokea jambo letu huku kidogo hatujaenda sawa na wenzetu, Kutumia wewe kuhakikisha kwamba unavuruga mambo. Ukiyavuruga wewe anashika zake timu, anataka. Utasikia watu mpe tumpe tumpe, apewi. Kwa sababu ukimpa si tutavurugana tena, tukivurugana yeye ndo kocha mkuu, hajafukuzwa. Sasa akifukuzwa mpango kazi wetu tutakuwa umefeli. Wewe baki kwa msaidizi, atakayekuja atakuja na msaidizi wake mwingine, wewe unabaki kwa watatu hapa. Alafu wakati wa kuwafukuza tunaondoa wao, unabaki zako wewe. Ikitokea mambo yako zake sasa tuna maslahi yetu na kutumia tena wewe kule unavuruga. Unajua hivi vitu, kuna vitu watu wanashindwa kukwambia na uzoefu, uzoefu hupi? Ukifeli wewe ndio nimefeli na mimi. Kwa sababu wote tuko kwenye benchi la ufundi. Na ndio maana kawaida tukifukuza tunafukuza na msaidizi wako. Ondokeni.